Aamke asubuhi, afagie nyumba, aoshe vyombo, amweke maji chooni mama watoto, apike chai, awaamshe watoto, awaoshe, awape chai, kisha amuamshe na mkewe na yeye akaoge, amwekee chai anywe, akimaliza kunywa aoshe vyombo, achukue watoto wapeleke chuoni au shule, alafu atoke aende kazini. Mama atakunywa chai, akimaliza kunywa chai arudi kitandani akalale. Yeye kazi yake ni moja tu. Kwa hiyo afanye kazi ustadi, ikifika saa 6:30 7 arudi nyumbani. Aache kazi kwanza, arudi nyumbani, aje aanze kupika chakula cha mchana. Huko atachukua kitoweo, atafuta na viungo vya mchuzi na nini, fika pale aanze kumenya mambo yake, apike. Hapa kutakuwa kuna sakana, utulivu utakuwa huko jamani, au sema unatakiwa utafute mfanyakazi, au sio? Mfanyakazi wa nini? Mfanyakazi anataka kulipwa. Kama sina uwezo wa kumlipa, ndio itakuwa sina uwezo mimi wa kuoa nisioe, au sio? Hizi kazi ni za kwao wenyewe wanawake, tunaelewana eh? Hizi kazi ni za kwao wenyewe wanawake. Wanaume wapate kutulia, aende kazini, akirudi anajua atakuta chakula tayari, maji ya kuoga yapo, tena pengine yamechemshwa, au sio? Nyumba iko safi, imetengenezwa, na kama kuna ubani ubani kidogo, karafu maiti, udi umechomwa, au sio? Anapata utulivu. Akitoka huko, kama alitukanwa barabarani, gari ilimkosa kumkanyaga, kapigwa kibao, kaibiwa, akija huko na huzuni, atatulizwa mwanaume. Sawa jamani, kazi zilizo ndani ya nyumba zote ni za mwanamke, ndio utaratibu, na kazi zilizo nje ya nyumba zote ni za mwanamume. Kichupa kizingiti tu pale nje, basi ukaichukue kule umletee ndani, shingia ndani, basi ni kazi yake. Lakini Allah wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akaweka mawadda kati ya mwanamke na mwanamume, wamewekewa hicho kitu mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma, kurehemeana, kuhurumiana. Kwa kuwa kuna mawaddatan wa rahma, mwanamme hatazuiwa, na ndiyo sheria inamtaka hivyo, aje ndani kwa mkewe amsaidie, akune nazi siku moja moja, sawa, utengeneze kitoweo, uchujie, ikiwezekana upike na ubwabwa kabisa. Ndio mawaddatan wa rahma. Na mwanamke na yeye atatakiwa, kama kuna ng'ombe wako karibu na nyumbani, mwanaume kachelewa kurudi, atoke nje akatengeneze wale ng'ombe. Kama kuna maziwa akamue maziwa, kama uwezo wao anao, awatengenezee mazingira mazuri. Akirudi atamwambia nimeshawafunga ng'ombe tayari. Hii ndio mawaddatan wa rahma. Kila mmoja anampenda mwenziwe na anamhurumia mwenziwe, anamsaidia. Sawa. Basi nasema faqawamatun rajul, usimamizi wa mwanamme ala almar'ati, kwa mwanamke, qaimatun ala almawaddati wa rahma, umesimamishwa kwake yeye kwa upande umesimamishwa juu ya mawaddata wa rahma, ule usimamizi wa mwanamme.
Tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, si ndio? Tumepita nyuma. Usimamizi wa mwanamme umeundwa hapa. Usimamizi wa mwanamme haukuundwa juu, haukusimamishwa juu ya kibri na tamarrudi. Hapana. Usimamizi umewekwa juu ya mapenzi na huruma. Wewe ni msimamizi, lakini huyu unayemsimamia umsimamie kwa misingi miwili hii. Tunaelewana eh? Allataini, vitu viwili hivi, gharasahuma Allahu ta'ala fi qalbihima, amevizamisha Allah akaviingiza ndani ya nyoyo za wawili hawa, mwanamke na mwanamume, kwa maksudi ameweka Allah kwenye vitu hivi ndani ya nyoyo zao. Sasa wengine huwa wanavitoa wenyewe kwa maksudi. Kila mtu Allah kampa hivi vitu. Kuna wengine wanavitoa kwa maksudi, akajifanya msusuavu wa moyo, haelewi eti yeye ni mbabe, eti yeye hachekicheki ya ovyo, akajifanya hivyo, maana labda yeye ni mkurugenzi au yeye ni luteni. Kwa hiyo luteni hachekicheki ovyo, akiingia ndani ya nyumba basi kama mmeingia simba. Msingi wa kusimamia si huu. Msingi wa kuwasimamia wanawake umejengwa katika mahabbat wa rahma. Fala yatasawwaru fiha, basi hapatakubalika, sawa, hapatakubalika labda ukaweza kupiga picha, ukaweza kuimagine fiha, kwenye jambo hilo, ma yudhiku almar'ati au yajruhu karamatiha, ikawa chaweza kupatikana makitu ambacho yudhiku almar'ati, kitamtia dhiki mwanamke kwa kule kusimamiwa na huyu mumewe. Ikiwa usimamizi wenyewe umewekwa kwenye mawaddatan wa rahma, basi hakutapatikana chochote cha kumtia dhiki huyu mwanamke. Unaelewana? Chochote hakitapatikana cha kumtia dhiki mwanamke. Akikosea ndani ya nyumba, basi atakosolewa kwa mahabbatan, mawaddatan wa rahma. Sawa? Akikera, basi atagombwa kwa mawaddatan wa rahma. Kwa hiyo hakutapatikana kitu cha kumtia dhiki. Wakati mwingine anakera mwanamke ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata ikitokezea unataka kumgomba, basi mgombe kwa mawaddatan wa rahma. Hapa ndio imewekwa hiyo misingi miwili. Tunaelewana eh? Sio unamgomba ala wajhi alkibri wa tamarrudi, kwa njia ya jeuri, kwa njia ya kibri. Unamgomba pengine na makofi juu na kumsimanga juu na kumsukuma, kumshika mashikio, kumsugupua. Kule kwetu tunasema kusugupua. Unamkamata hivi, unamsukuma hivi. Yaani bora mtu akupige kibao kuliko kukufanya hivi. Kusugupua,
Kusugua,
kusugua, kusugugua kwenu nyie mwaita hivi. Sie kwetu tunaita kusugupua.
kusugukua.
Kila mtu na kwao, hapana kubishana. Kila mtu na kwao, kila mtu ana kwao, na kila watu na lahaja zao, au sio? Nyie kwenu mwaita hivyo na wengine wanaita wengine, na sisi kwetu tunaita hivyo. Basi bora mtu akupige kibao kuliko kukufanya hivyo. Yaani ni kebehi, vita ngumi. Kuna wanawake wana dhiki majumbani huko. Mambo mengine hata kwa hadithi unaweza kuona labda sijui ni aibu, lakini ala wajhi tanbihi, labda kwa njia ya kutanabahisha, jamani, hivi vitu ni hatari, tuache sisi wanaume. Darasa yetu iliyopita tulizungumzia sana hivi vitu upande wa wanaume, Jinsi gani tunawadhalilisha hawa watu. Kuna dada mmoja alinijia juzi tu, kaniambia nimeona darsa yako unazungumzia kadha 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 kadha. Sasa mimi nimekuja nina kesi yangu. Haya, unasemaje? Mimi mume wangu kanioa sasa hivi tuna mwaka karibu wa 10, lakini ananidhalilisha mpaka ananiambia mimi sikutaki asawe, nakalia hao watoto wangu tu, nakaa na wewe kwa watoto wangu. Manake ni kwamba kwenye roho yake hayumo, na ananipiga. Nikamuuliza, wewe mke wangapi? Anaambia watano. Nikamwambia huyu kweli, huyu kweli, maana watano wote hawawezi kuwa wabaya wao, wewe ndio mwema. Inawezekana, lakini mazingira hayasomi hivyo, au sio? Watano. Kwa anaambia mimi nishachoka, nishadhalilika, lakini anaambia aniachi ng'o, labda nende kwa kadhi. Na mie ndo nimepata muda, wenzangu wamekaa miezi miwili mitatu, mtu anapigwa siku ya pili anakimbia. Mimi akinipiga tunapigana. Ananiambia makusudi. Sasa wewe mpaka mwanamke anatoka kwake anakuja kukwambia akinipiga tunapigana. Ujue hayo mambo kwamba yameshamfunika sasa tayari. Wanawake hawapendi kuzungumza vitu vya ndani ya nyumba zao. Hawapendi, wanajisikia aibu. Lakini mpaka mtu anafika anakuja kuhadithia mtu mwingine, pamoja na kwamba ndio mwenyewe anaona nimekwenda kwa ustadhi. Ila mimi sina fatwa ya kukupa, nakupaje fatwa? Nakupambia vipi? Sitoi talaka na wala sikutaki. Kwa hiyo yumo tu ndani ya nyumba yeye. Chakula anapewa mara moja kwa siku. Na hiyo mara moja anapewa kwa sababu pana watoto wangu tu hao. Hata mara moja nisingekupa. Ukiambiwa mtu mwenyewe ni huyu afanye hivyo, si huyu eh? Nikasema si huyu. Napiga mfano. Ukiambiwa ni huyu anafanya hivi, huwezi ukakubali. Ni Muislamu, swala tano, wala si mtu mbaya wa hivyo, lakini ayafanya hayo. Kwa hiyo onyesha wazi kwamba sisi tunakuja misikitini, wengine tunahudhuria madarasani, lakini yaonyesha kwamba majumbani kwetu tuna shida kubwa dhidi ya wake zetu, dhidi ya wake zetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza hata ikitokezea mwanamke imebidi umpige, basi anasema usimpige uso. Mwanamke apigwa kwenye makalio, tena makofi, sio bakora. Haya bakora ukishantoa damu huko, halafu kija ukiiona pantutuka pampasuka, si utachukia wewe mwenyewe? Anapigwa makofi, tena makofi yenyewe si makofi yale ya kumuumiza, ni makofi ya mawaddatan wa rahma, na haya yaumiza zaidi kuliko ukimpiga kwa hasira. Tatizo tumeshindwa kusoma tukajua jinsi gani ya kuwasimamia hao watu. Kisha akasema wala tukabih, usimkebehi. Ile unampiga kidogo, basi usimkebehi. Kukebehi jamani ni vipi kwa kwenu?
Sasa kumdhalilisha.
Au kumpa maneno machafu machafu sio? Kwa kule kwetu sisi kukebehi, kwa mfano umesema maneno makali kisha yeye akakujibu, wewe ukamfanyia hivi, ndio kukebehi. Kama vile shenzi wewe. Kukebehi au kuchenjebua. Ndoa wala usimamizi tuliopewa sisi haukusimamishwa kwenye misingi hiyo. Usimamizi tuliopewa umesimamishwa kwenye misingi miwili, mawaddatan wa rahma.
Chochote kile kitakachotokea utakachomsimamia, basi msimamie kwa misingi hii miwili, usisahau. Wakati mwingine wanakera ukakasirika, sawa eh? Basi anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiwa huna udhu kaeke udhu, kama umesimama kaa, sawa. Kama umekaa lala, shusha kwanza zile hasira, na usipende pale pale ulipoudhiwa, pale pale ukataka kutoa hasira zako, pale zinakuwa kali zaidi. Tunaelewana jamani? Tuishi kwenye hii misingi miwili, sawa eh? Kwa anasema fala yatasawwaru fiha, hapa hapapigiki picha wala hapakubaliki kitaratibu kwamba ikiwa watu wataishi juu ya misingi miwili hii kikapatikana kitu ma ambacho yudhikul mar'ati, kikamtia dhiki mwanamke, haiwezekani, haiwezekani. Kwani sasa mwanamke unamtia dhiki? Ikiwa imeshindikana kwamba humtaki tena, mbona imeruhusiwa kuachana? Mrudishe kwao kwa salama na amani basi, ili maisha yaendelee. Mmezaa watoto watahitaji kulelewa, wale wanakera na wao sometimes, unaona kusharipuka tu, lakini rudisha morali wako chini, kisha ukumbuke haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii misingi miwili, mawaddatan wa rahma, ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na hii ndo imejengwa jamii nzima kwenye misingi hii, mtu na mkewe, mtu na ndugu yake, mtu na jirani yake, kupatikane mawaddatan wa rahma, tuhurumiane. Kiendelea kuwarehemu na kuwahurumia wenzako, Allah nawe atakurehemu. Ukiwa msusuwavu wa moyo wa kutokuhurumia na kuwarehemu wenzako, Allah nawe atakuacha, utakosa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Au yajrahu karamatiha, au kuvunja ule utukufu wa mwanamke. Sawa, ikawa tena ukamwona hana maana yote, wakati mwanamke ni kiumbe mtukufu, ukavunja ile karama yake, ukamdhalilisha, ukamwona hana maana, ukamdharau. Kuna wanaume wana tabia hii moja si nzuri. Kuzini huwa hawataki kuzini nje, lakini yeye tuweza tukasema azini ndani ya ndoa. Kawa yule siku 4 kamwacha, au yule siku 5 amwacha, atafuta wale mahari rahisi rahisi wale, na pengine pesa anazo hata yakiwa ghali, hana wasiwasi. Hili ni kumdhalilisha, kudhalilisha wanawake bila sababu yote ya msingi, unakwenda unamwacha. Kuachana kupo. Wakati mwingine wanawake wanashindwa kubaki kwenye ndoa, unamwacha, wala si tatizo. Ndoa inatakiwa kuwa na maslahi, ndoa inatakiwa kuwa na maslahi ya dunia na akhera. Ikiwa hayapo hao, unamwacha. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuacha kupo, lakini lazima tuzingatie taratibu. Anasema Shekhe, innal insan, kwa sababu mwanadamu yuti'u bi ikhtiyarihi, anatii kwa khiari yake. Mwanadamu hasa kutii halazimishwi. Ukijiona kwamba wewe hutii mpaka ulazimishwe, basi una kasoro katika ubinadamu wako. Mwanadamu anatii kwa hiari yake. Sheria zote madhali ni sheria ya sawasawa, haiendi kinyume na maamrisho ya Allah. Mwanadamu anatakiwa kutii kwa hiari yake, sio kila siku wewe mtu wa kufukuzana na askari barabarani.
Vaa helmet uvai, tafuta road lenses utafuti. Kwa hiyo wewe ukiona wale mbio, mpaka lini utajihangaisha? Utapata shida bure. Mwanadamu anatakiwa kuishi na kutii kwa hiari yake. Au wewe uswali mpaka uje ukamatwe mikono na miguu, utolewe nje, utiwe maji, ndio unatoka unakwenda unaswali huku umenuna. Mwanadamu anatii kwa hiari, na Allah ndio maana ametuacha, ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala wa kutulazimisha, uwezo wanao, lakini ametuacha twende kwa hiari zetu. Ataka kujua nani atafanya kwa hiari yake na nani atafanya kwa kulazimishwa. Wako watu wanatii kwa kulazimishwa na wako watu wanatii kwa hiari zao. Sema walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. Sawa eh? Kwa ajili ya Allah vyote vinatii na kunyenyekea na kusujudu, vilivyo mbinguni na ardhini, vyote vinamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukasema inakuwaje wakati wengine makafiri? Wote wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Lakini kutii kumegawika. Wako miongoni mwao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala tawan, kwa hiari zao, na wako miongoni mwao wanamtii Allah karhan, kwa lazima, kwa kulazimishwa. Wako hao, naelewana? Waislamu wale ambao wanakwenda katika taa ya Allah kwa hiari zao na nashat, uchangamfu na mapenzi, wanapenda kwenda kwenye hilo jambo, wanajisikia burudani, wanajisikia starehe kwenda hilo jambo. Tunaelewana? Hawa wanamtii Allah tawaa, kwa hiari zao, hawalazimishwi na mtu. Kama ni swala, kukiwa na umeme, hakuna umeme, hachelewi. Huyu anatii kwa hiari yake. Mwingine mpaka kuwe na umeme, hakuna umeme ataswali saa 8, saa 9. Kwani adhuhuri tayari? Saa 8:30 kwani adhuhuri tayari? Maana hakuna umeme, hakusikia adhana. Kwa hiyo ina maana wazi kwamba kwenye akili yake lile jambo halipo. Mtu ambaye kwenye akili yake jambo lipo huwa hahimizwi, bali yeye anajihimiza na kulihimiza lile jambo lenyewe na kulifikiria na kuliwaza na kuliangalia, bado muda. Tunaelewana? Unaonaje ikiwa iko mechi ya timu yako? Unaonaje? Kuna mtu yoyote anakuja kukuamsha na kukupigia makelele, bwana mpira ushaanza? Unatoka mapema. Kama inachezwa Amani, basi saa 10 mpira wachezwa saa 4, watu washajaa uwanjani. Tawan, kwa khiari zao, hawalazimishwi na mtu. Tunaelewana? Hawalazimishwi na mtu. Lakini swala mpaka wasikie adhana, na hivyo wakisikia adhana atakuja kwenye ikama au rakaa ya pili. Huyu anamtii Allah lakini karha. Tunaelewana? Na makafiri wao wanamtii Allah lakini karha. Makafiri wanalala, makafiri wanakula, makafiri wanavaa nguo, makafiri wanakunywa, makafiri wanafanya kila kitu, wanakwenda chooni. Aliyepanga nidhamu ya mambo haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyepanga nidhamu ya mambo. Taratibu za maisha kapanga yeye. Kwa hiyo na wao lazima wataenda chooni, Anapokwenda chooni amemtii Allah jalla jalal, lakini karha, kwa kulazimishwa, hajenda tawa. Muislamu akienda chooni atakwenda tawa, maana yeye ni Muislamu, anamtii Allah kwa kila kitu. Na uko chooni akenda atazingatia taratibu za kwenda chooni, jinsi gani ya kuingia, jinsi gani ya kutoka, na akifika kule chooni jinsi gani ya kujisaidia, na akisha kujisaidia afanye nini, atamsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa kutii kwa nini? Kwa khiari. Wa bikulli sururi, tena na kwa kila uchangamfu na furaha. Jamani, hii ni amali, ni sharti katika kukubaliwa amali. Utii kwa hiari yako, tena iwe unatii kwa kufurahia lile jambo, sio unatii huku unatukana. Hapa tukiambiana jamani, kuna sadaka hapa, mtoe sadaka, mwingine ashanuna tayari kila siku, au sio? Jambo hili halitaisha mpaka uingie kaburini, na unatakiwa utoe sadaka mpaka kushaingia kaburini uendelee kutoa sadaka, ndio utaratibu. So ukafikiria kwamba mimi nikishaondoka ndo nishaondoka. Unatakiwa ushaondoka, lakini iwe unaendelea kutoa sadaka. Wewe ni maiti, lakini unaendelea kutoa sadaka, ndio utaratibu. Ili uendelee kutoa sadaka, basi fanya kitu ambacho hata kama ukiwa kushakufa wewe, huku nyuma kitakuwa kile kitu kinaendelea katika kheri, utaambiwa wewe unaendelea kutoa sadaka. Kwa hiyo mtu atakiwa kufanya hivyo, kutii kwa hiari na kwa kufurahia lile jambo. Kama wewe unakuja msikitini kuswali, ule kuswali ufurahie, uone ni starehe, uone wewe hutaki kutoka katika ibada yako, ndio ibada yako itakubaliwa. Sawa eh? Wasadiqihi, na pia bisururi sadiqihi, kwa kufurahia kila furaha na yule rafiki yake almukhlis, aliyekuwa amemchagua mwenyewe, almuhibba lahu, anayependeza kwake yeye. Ikiwa mwanadamu atii kwa khiari, na huyo anayetakiwa kumtii ni rafiki yake, rafiki aliyemchagua mwenyewe, anampenda. Tunaelewana? Bal lakini wayafrahu idha sara raisan lahu fi dairati min dairi daula, atafurahia pale atakapokuwa kiongozi anamsimamia, maana ni rafiki yake, amemchagua, ni mwandani wake, basi atafurahia akiwa ni kiongozi yule, fi dairati, katika nyanja, min dawairi daula, katika nyanja za usimamizi wa dola au nchi. Ikiwa yeye atakuwa rais, basi atamtii zaidi. Kila mmoja hapa anaompenda na anatamani awe rais huyo, au sio? Mpaka mwingine anaweza kasema tutakula udongo lakini bendera ipepee, au sio? Na mwingine na yeye hata akaona pamefanywaje, yeye hakubali kwamba hii ni maendeleo kweli, madhali hajafanya fulani, ni lazima fulani awe ndo rais, maana ndo ampenda, mapenzi yake yako hapo. Tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja atakuwa naye rafiki yake aliyemchagua, anampenda huyo, na yeye atakuwa anafurahia akiwa yeye ni kiongozi lahu, kwake yeye.